Majina naitwa Peter Shoki, ni meneja wa DAKAU Annex inayopatikana Tanga, barabara ya 8, mbele ya Ngamiani hospitali. Sisi kama DAKAU, sisi kama uongozi wa DAKAU tumeamua kuidhamini ili kuweza kukuza vijana, kuweza kuwaondoa katika stage moja kuwapeleka stage nyingine, na ndio maana tulipoanzia sisi sasa hivi tumeanza kuingia katika uzinduzi wa filamu ya Petu na Garu ambayo inafanyika Tanga, Majestic Cinema pale. Sisi kama uongozi wa DAKAU pia tunatoa fursa kwa wasanii wengine kwa ajili ya location katika eneo hili. Sisi kama uongozi mzima wa DAKAU tumejipanga kushirikiana na wasanii katika kushuti katika eneo letu, kwa sababu DAKAU Annex ni sehemu nzuri, ni sehemu yenye utulivu na mandhari nzuri ya kuvutia, ina vyumba vizuri, ina chakula kizuri. Kuna sehemu nyingi ambazo zinaweza kuvutia na zenye mandhari nzuri kwa ajili ya kufanikisha na kukuza tasnia yetu ya filamu Tanzania, ili tuweze kuzalisha kina Kanumba wengi. Kama sasa hivi tumeondokewa na Mariam Majuto, ili tuweze kukuza na kuzalisha Majuto wengi. Kwanza ni filamu nzuri yenye maadili, inaonyesha uhalisia wa Mtanzania na uhalisia wa maisha Mtanzania alivyo. Ni filamu ambayo inaelezea uhalisia na ni filamu ambayo inatufundisha pia, ina maadili ya sisi kama Watanzania. Pia ni filamu ambayo hakika ni nzuri na kupendeza pindi ukiangalia, inavutia. Ningependa watu wote na mashabiki wote, wapenzi wote wa filamu kwa ajili ya kuiangalia filamu yetu ya Petu na Garu. Kwanza namshukuru Mungu, sisi kama DAKAU kwa ujumla tunajisikia faraja sana katika kuhusika kwa namna moja au nyingine katika kuchangia au kudhamini tukio hili ambalo linafanyika leo. Kwanza sisi kama DAKAU, kwanza DAKAU kama DAKAU ni sehemu nzuri, ni sehemu nzuri kwa wasanii wote kushiriki katika location, ina mandhari mazuri, ukizingatia na vyumba vizuri na vyakula vizuri, tuwakaribisha wasanii wote katika kushiriki katika location pale. Filamu hii ya Petu na Garu ni filamu ambayo inaonyesha uhalisia wa maisha halisi. Inaonyesha kwamba ni filamu ambayo ni nzuri na maadili na inafundisha sisi kama Watanzania, kwa sababu tunapenda cha kwetu, tupende cha kwetu.